Habari, hii ni project ya majaribio na kama unaiona hii video maana yake imekwisha kuwa approved na mtu muhusika mwenyewe ambaye ni Mr. Fortius Rutabingwa. Fortius Rutabingwa amekuwa akiandika makala moja muhimu sana. Sio moja, nyingi, lakini ni muhimu sana hasa kwenye masuala ya mambo ya uchumi na mambo ya husuyo. Na amekuwa akiposti hizi makala katika magrupu ya hisa ambayo yako chini ya Orbit Securities. Sasa binafsi nimeona ile ni kama jiwe la thamani ambalo linafukiwa na mchanga, kishaandikwa na siku zikapita inakuwa imepita. Yes, kwa hiyo nikawa nimeona umuhimu wa kuweza kusoma hizi makala, kuzirekodi kwenye YouTube na kisha kuzihifadhi mahala ambako wewe utaweza kufikia kwa urahisi. Kwa hiyo leo kabla hata sijaongea naye, sijampa hata idea, hajui anachokifanya muda huu nina rekodi. Yani nitarekodi kwanza, alafu baada ya hapo nitaweza kumfikishia hiyo nakala na wazo kwamba natamani kuweza kufanya kitu kama hichi na yeye, na hii ni wanaitaje, pro bono, bila malipo yoyote yale, ili tuwe na win-win situation kwa pande zote mbili, alafu tutaona baadaye kesho yetu ina nini. Ya kweli nitakachofanya nitarekodi hii makala. Kwa mfano leo ameandika makala ya 31 leo tarehe 3 mwezi wa 8. Yes, kwa nitaisoma hiyo makala, ni ndefu kidogo, lakini naamini kama mimi nikiweza kukusomea inatakiwa iwie urahisi kwako wewe msikilizaji, hivyo ikupe urahisi zaidi wa kujifunza. Basi bila kuchelewa, naomba nifanye hilo jambo mara moja. Karibu kwenye makala iliyoandikwa na Mr. Fortius Rutabingwa tarehe 3 mwezi wa 8 wiki ya 31 na msomaji wako Ezekiel Kuhoga. Makala hii inasoma kama ifuatavyo. Karibuni sana wiki nyingine ambayo waliofanya timing nzuri kuingia kwenye biashara ya benki wanaendelea kufurahia magawio na mapepa profits, ongezeko la thamani. Hakika ni kipindi cha kufurahia uwekezaji, ila vile vile ni kipindi cha kujizuia hivyo vitu visiathiri falsafa yako ya uwekezaji. Kila muda unachambua uwekezaji kama rubani aanzapo safari yake ya ndege. Alivyofanya siku ya kwanza anarusha ndege, ndivyo vivyo hivyo afanyavyo siku ya kuruka ndege safari yake ya mwisho kabla ya kustaafu. Tick, check all boxes. Weka hii wiki hii naweka kidogo chumvi kwenye chai kwa kuuliza swali linalotufanya tutafakari ustahimilivu wa hii performance ya sekta ndogo ya benki. Nauliza hili swali kwa sababu kimfumo na kihistoria ya hivi vipindi vinavyojirudiaga kwa kupanda na kushuka kwa hii mikopo in bracket credit cycles. Mizunguko ambayo huambatana na biashara na uchumi kwa ujumla, kupwa na kujaa ama booms and bursts. Najua hili swali ukimuuliza kiongozi wa benki inayofanya vizuri anaweza sikwambia ukweli, japo kwa kiongozi conservative anaweza akawa anaandaa mizania yake kujilinda dhidi ya uwezekano wa puto kupasuka kama kweli ni puto. Nitalieleza kwa ufupi, endelea kusikiliza. Japo sikumbuki vizuri mwaka niliuliza swali kama hili mwaka 2014 au 2015 pale Serena Hotel, MD wa CRDB analyst wao wakiwasilisha utendaji wa benki kwamba kukua kwa kasi ya mikopo 20% au zaidi wakati huo na faida nono za benki wakati uchumi haukui kwa kasi inayokaribiana na hiyo, sio kuwa sekta ya benki inatengeneza puto. CRDB walikataa wakisema wao makini kwenye risk management and loan monitoring. Wakati huo bei sokoni zikaendelea kushamiri kufikia 500 na zaidi, upeo wa juu wakati huo. Historia ya maputo kwenye sekta ya fedha inahitaji pini ndogo tu kuyapasua. 2016 zikaja pini mbili kwa mkupuo. Ya kwanza austerity measures ama nidhamu ya matumizi serikalini iliyoambatana na kupunguza walioitwa wafanyakazi hewa, wengine wakiwa na mikopo zabuni zilizofikiriwa kuwa overpriced, zikichacha na kadhalika, zikiathiri mikopo ya hao husika. Lakini namba mbili ikiwa ni akiba za taasisi za serikali ghafla zikahamishiwa Benki Kuu. Kilichofuata ni banking sector recession na maumivu tunayoyakumbuka. Bei sokoni CRDB ikashuka hadi shilingi 100, marubani Makini wakatiki boxes wakainua CRDB. Puto kwenye mikopo ni nini? Puto linatokea pale sehemu kubwa ya mikopo isipoenda kwenye uzalishaji, isipoenda kwenye kuongeza keki ya taifa. Hali hii hufanya bei za vitu kuongezeka. Moja, asset inflation ama kasi ya kupanda bei za viwanja, majumba, bidhaa za sokoni kuongezeka. Lakini namba mbili, consumer price inflation ama kuongezeka kwa mfumo wa bei. Mara nyingi mamlaka huingilia kati hii aina ya pili ya madhara ya puto. Wakiingilia kati kwa njia za kisera mara nyingi huwa kama puto hutobolewa. Swali, sasa hivi tuko katika hatua gani ya hii credit cycle? Ripoti ya Benki Kuu hivi karibuni ama Financial Stability Report ya mwaka 2024 imeashiria kitu ambacho sio kizuri sana, kwa kusema sehemu kubwa ya mikopo binafsi inatumika sio kwa vitu vya kuongeza kipato, kwa mujibu wa mchanganuo wao wa mwaka 2024. Ikiendelea hivyo miaka kadhaa, hakika tutaliona puto kwamba usikute tumeanza kuride hii cycle nyingine. Lakini sehemu kubwa ikielezwa matumizi ya uzalishaji, hii credit cycle inaweza ikaendelea kwa muda mrefu sana kama ilivyokuwa nchi nyingine, Ujerumani, Norway, Japan, Singapore, Norway na kadhalika, bila kutengeneza puto. Na ikiwa hivyo, Vision 2050 ama maono ya mwaka 2050 tutayafikia pengine haraka zaidi, mifumo nyingine ya kifedha ikielekeza rasilimali kwenye uzalishaji. Na ndipo wakati huo wengine watajiuliza kwa nini hawakuinunua CRDB, NMB ikiwa ni 7,000 ama CRDB 1,100 ama kuiokota DCB kwa bei ya sasa mwaka 2025. Tunapofanya uchambuzi wa hizi kampuni tuziangalie katika hiyo picha kubwa. Kuna mtu anaweza kuniuliza viongozi wa benki wafanyeje kutuepusha na puto? Kwa viongozi hawana msukumo mkubwa au motisha wa kurekebisha, hasa hasa katika mazingira ambayo sisi wawekezaji tunawashangilia kila wakileta faida juu ya matarajio. Wasimamizi wa sekta ndio wanaweza kulidhibiti hili, ila nimeona benki kubwa zikiazimia kuingia katika sekta ya SME ama Small Business Enterprises. Hii ni sekta yenye ukame wa mikopo, japo ni sekta yenye gharama kubwa za usimamizi. Ni sekta yenye uwezekano wa mikopo chechefu kuwa juu, lakini ni sekta inayotumia mikopo kiuzalishaji kuongeza keki ya taifa. Tukianza kuona cost to income ratios haziendelei kushuka au zinapanda, NPL zinaongezeka, vile vile tusikimbilie kwa hukumu madereva, tuangalie picha kubwa. Niwatakie wiki njema, tuendelee kufurahia picha kubwa hadi makala ya 32. Asante.